Lakini swala jengine nalotaka kulizungumzia ni swala la mradi wa Mkomazi, mradi ambao umezungumzwa miaka mingi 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 sana, umezungumzwa lakini haujafanywa kazi. Mara hii awamu hii tumeamua kufanyia kazi. Tunakwenda kujenga bwawa kubwa litakaloweka maji mengi yatakayowafaa wakulima na wanyama na matumizi mengine yatakayojitokeza. Na ndio maana waziri wangu hayuko hapa leo, amekwenda kule Mkomazi kwa ajili ya kuangalia kazi inavyokwenda ili wakulima waweze kufaidika. Kero ya maji, ndugu zangu, natambua wilaya ya Lushoto bado kazi haijafanyika vizuri sana, lakini natambua kuna miradi mingi sana ya maji ambao kabla hatukwenda kupiga kura mingine itakuwa imekamilika na maji yatapatikana kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana subira kidogo, maji yanakuja. Ni matarajio yangu kwamba itakapokamilika miradi hiyo, kero ya maji basi itakuwa ni historia huku Lushoto. Kero nyingine ile ambayo Mheshimiwa Shangazi ameizungumza nayo ni kumegewa maeneo. Tutakwenda kukaa na Taasisi ya Misitu Tanzania TFS. Katibu mkuu yuko hapa, waziri yuko hapa, wameisikia, watakwenda kukaa kuona inawezekana namna gani, vipi ya kuweza kupata maeneo hayo. Ndugu zangu, nihitimishe. Nahitimisha kwa kuwashukuru sana kwa mara nyingine wananchi wa Lushoto kwa mapokezi mazuri, lakini kwa kujitokeza kwa wingi namna hii katika uwanja huu, lakini hata njiani mmejitokeza kwa wingi sana. Nataka niseme bado nipo Tanga, wiki yote hii ni ya Tanga. Lakini mwisho kabisa nataka nimuite mwanangu Januari hapa aje huku, arudi kwa mama. Sisi wa mama mnatujua, ukimkera mama anakupiga kikofi, anakufichia chakula, si ndio? Sasa mwanangu nilimpiga kikofi nikamfichia chakula, lakini leo namrudisha kwa mama. Haya mwanangu. Januari oye! Bumbuli oye! Aya, Januari na Bumbuli, asanteni sana.